Ni Almas Media kutokea jijini Mbeya. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Karibu sana. Nakwenda kuzungumza na CEO wa klabu ya Tanzania Prisons, John Matei, atuelezee namna ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao wanakwenda kutafuta alama ambazo pengine zitawanusuru kuondoa katika eneo lile la playoff. Kwema?
Kwema za kwako.
Njema kabisa bwana. Mambo yanakwendaje hapa Mbeya?
Tunashukuru na karibuni sana Mbeya.
Asante sana, na sisi tunashukuru kwa kutupatia nafasi hii.
Haina shida, karibuni tena.
Mechi ya kesho iko vipi, mnaiendeaje, na kwa nafasi mliopo mnatafuta pointi ambazo zitawafanya muondoke katika eneo lile la playoff? Mnaiendeaje mechi hii, mmewaandaaje vijana wenu nje ya uwanja na ndani ya uwanja?
Kwanza nishukuru kwa mechi ya kesho. Ni mechi ngumu, mechi ambayo tunahitaji matokeo kama ulivyotanabaisha hapo awali. Lakini nao pia wamekuja kutaka pointi 3 ili kujihakikishia nafasi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini kwa sisi kama viongozi tukishirikiana na benchi la ufundi tumewaandaa vijana kwa ajili ya kuweza kuipambania nembo ya Tanzania Prisons na kuhakikisha basi tunapata matokeo chanya, kama sio pointi 3 basi hata pointi 1 tunaweza kuipata.
Kutokana na mahitaji ya timu zote mbili, unadhani hii mechi ina uspesho wa namna gani?
Ni mechi special, ni special na ukiangalia kwa mizani ya vikosi havifanani, lakini unajua ni ligi. Kwa hivyo sisi tumewaandaa kwa uwezo ambao tupo nao na wametuhakikishia kwamba watakwenda kuipambania nembo ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo matokeo yatakayotoka sisi tutayapokea kwa mikono yote miwili.
Tunaambia kuna motisha kubwa ambayo mmeiongeza katika mchezo huu kwa wachezaji. Takriban tunaambiwa milioni 100 mmeziwa kama sehemu ya motisha kuhakikisha wachezaji wenu wanapata matokeo mazuri siku ya hapo kesho. Ni kweli?
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Motisha ambayo huwa tunawapa ni ile ya ushindi, kwamba akipata matokeo kwa motisha ambayo huwa wanapata. Kwa hiyo ya milioni 1 ndio kwanza, ya milioni 100 ndio kwanza naisikia kwako. Lakini kwa mechi kama hizi unajua unapowaahidi wachezaji wanakuwa sio concentrated sana. Kwa hivyo hakuna motisha yoyote ambayo wameahidiwa, lakini tunaamini kama tutapata matokeo basi watapata vitu ambavyo vitakuwa ni vizuri zaidi, lakini kwa motisha kwamba kuahidiwa hawajaahidiwa.
Lakini taarifa hizi zinazagaa kweli kweli huko nje, tunaambiwa mmewekea pesa nyingi kweli kweli.
Yaani kuendea mechi hizi kubwa vitu kama hivyo huwa ni kawaida, na sio mechi ya kwanza, ni mechi nyingi tu vitu kama hivi vinatokea, lakini mimi ndo mtendaji wa club nakwambia hakuna kitu kama hicho. Ndio.
Kwa hiyo hakuna bonus ya namna hiyo.
Hakuna bonus ya namna hiyo.
Mna mkakati gani katika mechi hizi mbili ambazo zimesalia kuanzia mchezo wa kesho, kwa sababu mnapaswa kuwa katika sehemu salama?
Ni kweli, lakini kwanza tunashukuru hii sehemu ya kushuka daraja tumeiepuka kabisa. Sasa tunapambana kwenda kuepuka playoff, ingawa ni mechi ngumu. Ukiangalia kweli ni mizania ambayo ni mechi ambazo ni tafu, mechi ambazo inahitaji umakini zaidi, sababu unakuwa na gap ya siku 2 au 3 kuelekea mechi ya mwisho. Kwa hiyo ukitumia nguvu hapa hata mechi ya mwisho utakosa. Lakini kama nilivyosema, lengo letu sisi kwa mechi hizi tunatamani tuokote pointi 4, basi naamini tumejipanga vizuri, mwalimu amejipanga na tunaamini linawezekana.
Ukiangalia kiuhalisia, mnakutana na mpinzani ambaye mwenyewe pia anahitaji pointi 3 kwa ajili ya kuendea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unadhani itakuwa ni rahisi namna hiyo kuzipata hizo pointi mbele ya Yanga?
Sio rahisi, sio Yanga tu, kila mechi inakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila mtu anakuwa anahitaji point kwa ajili ya manufaa yake ya timu, lakini pia aweze kukaa vizuri. Kwa mechi hii ni mechi ngumu kama nilivyokwisha kusema, ni mechi ngumu ambayo mechi ngumu hii pia inachagizwa na kwamba endapo kama Yanga akifungwa, tukimfunga basi ile kuelekea ubingwa anakuwa na kazi ngumu. Kwa hiyo naamini yeye anatamani mechi ya mwisho ile ya dabi, basi akipata hata draw basi atakuwa amejihakikishia ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini sisi kama Tanzania Prisons tumejiandaa kuwakabili Yanga ambao tunaamini wana mentality ya ubingwa. Kwa hiyo sisi tupo tayari kupambana nao, lakini kama nilivyokwisha kusema mchezo na matokeo matatu, tupo tayari kuyapokea, ingawa sisi target yetu ni ushindi au kutoa draw na si kufungwa.
Najua unazungumza na wachezaji wako, pengine morali kuelekea mchezo huu ukoje? Najua kuna namna ambavyo wachezaji wanakuwa na hype kubwa, kuna lugha ambazo wanatumia na mambo mengine kwa ajili tu ya kujiweka sawa kuelekea mechi za namna hii.
Wachezaji wana morali kubwa. Tunawaombea tu kesho waamke salama, wakiwa salama wenye afya njema, basi naamini mechi itakuwa nzuri sana. Kila mtu yupo tayari kuipambania nembo ya Tanzania Prisons na kila mtu anaitaka mechi ya kesho ili aweze kutoa mchango kuweza kuisaidia timu ya Tanzania Prisons.
Ukitazama majirani zenu, Ken Gold wamekwisha kuaga mashindano, Mbeya Kwanza wamerejea ligi kuu, Tanzania Prisons hatihati kucheza playoff. Mbeya City, yes, Mbeya City wamerejea ligi kuu. Tanzania Prisons mpo katika hatihati ya kucheza playoff. Hali hii unaionaje? Mnaweza kuondokana na hii hali?
Ya, tunaweza. Unajua msimu huu ilichochangia mpaka tumefika hapa ni majeruhi ya wachezaji wetu waandamizi kina Samson Mbangula, kina Nudi Nchona. Ilitulazimu tutumie wachezaji waliopandishwa kutoka timu ya under 20 ambao hawakuwa na uzoefu. Umeona kuna baadhi ya wachezaji wamerudi, tumekaa vizuri. Kwa naamini kwa msimu ujao kama tutasalia, naamini tunasalia, basi tutakwenda kujipanga zaidi, basi tutoke huku kwenye kucheza playoff au kugombania kushuka daraja.
Unadhani ukiachana na hilo la majeruhi wachezaji, unadhani kuna sababu nyingine ambayo wewe mwenyewe ukitazama kama sio unasema hii pia inaweza kuwa sababu ya sisi kutufikisha hapa tulipo?
Sababu nyingine ni ushindani wa ligi. Unajua kila msimu unavyozidi kwenda ligi inabadilika. Ushindani wa ligi ya msimu uliokwisha si sana msimu huu au msimu utakao kuja. Kwa hiyo ushindani wa ligi pia, ukiandaa timu yako vizuri, ukisajili vizuri, mimi naamini unafanya vizuri zaidi. Ndio.
Neno lako kwa wanambeya ambao wanatamani kuiona timu yao kesho ikifanya jambo lolote hapa katika uwanja wa nyumbani.
Sisi tunaomba waisupport timu yao, waendelee kuisupport timu yao, na wapo mashabiki ambao wanaielewa Tanzania Prisons, huwa wanakuja kwenye mazoezi, naamini kesho tutakuwa nao pamoja kuishangilia timu yetu. Basi naamini kwa umoja wetu tunakwenda kufanya jambo kesho.
Mimi ni kushukuru sana, kila laheri na bila shaka tutakutana kesho uwanjani.
Amina. Karibuni tena, karibuni tena Mbeya. Labda tu niseme kwa kesho kiingilio ni 10,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki wa mpira mguu, mpira mkoa wa Mbeya na hasa mashabiki wa Tanzania Prisons na wapenzi wa mpira wakaribie, wakate tiketi mapema, basi kesho wasiweze kupata usumbufu.
Niongezee hapo, kwa nini mmeweka kiingilio 10,000 mzunguko, ikiwa ni mechi ambayo inaonekana pia ni muhimu kwenu kuwapata mashabiki wengi ili wawape sapoti kubwa?
Tumeweka 10,000 kwa sababu ni reasonable price, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunaweka shilingi 5,000, lakini kwa sasa hivi kidogo tutoke huko kwa sababu ligi yetu kidogo ina hadhi. Kwa hiyo viingilio hivi at least kwa 10,000 naamini kila mtu ana uwezo wa kupata 10,000, na kama kweli unaipenda timu yako 10,000 huwezi kuikosa.
Anaweza.
Kwa hiyo mimi naamini waombe mashabiki wa Tanzania Prisons waje watuunge mkono, lakini pia tuna uhitaji wa fedha, ukiacha tuna mambo mengi ya msimu ujayo, kwa hiyo maandalizi.
Maandalizi
Kwa hiyo nafikiri kwa shilingi 10,000 unakuja kuichangia timu yako ambayo unaipenda.
inaweza kusaidia.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kiasi kikubwa cha fedha.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, kesho 10,000 tu inatosha kwenda kuitazama burudani kati ya Tanzania Prisons na Young Africans, mechi ambayo inachezwa katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya majira ya saa 10. Almas Media tupo hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote na taarifa mbalimbali zinazohusu mchezo huu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Hakikisha unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, hususan katika YouTube channel yetu ya Almas Media, lakini pia katika Instagram yetu ya Almas Media TZ, katika mtandao wa X zamani Twitter, Almas Media. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.